Muujiza utende kazi kwenye maisha yako, lazima kwanza ukubali yale yaliyo ya Mungu na uyaoni yawe ya kwako. Narudia tena, ili muujiza utokee ni lazima ukubali kwamba ili jambo ni la kwako, yaani uponyaji ni wa kwako, umiliki wewe mwenyewe. Ndio maana Yesu alipokuwa anaombea watu anawaambia enenda zako, imani yako imefanya nini? Sio imani yangu, sio mimi naye kuhubiria, no. Vile unapoingia kwa madhabahu ya Njia ya Ushindi, unapoingia mahali hapa, unaamini Mungu aliye hai, Mungu wa mtume wa madhabahu hii anaenda kutokeza muujiza, na huu muujiza utafika kwenye maisha yangu na nyumba yangu. Haleluya, The moment you believe ni the moment you receive.
Amen. Amen.
Pale unapoamini ndipo unapopokea, na kuamini hakuna shaka. Maana yake hutakiwi kuwa na shaka hata asilimia moja, hata asilimia hii. Maana yake ni asilimia 100 una uhakika na lile Mungu analolisema. Maana Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia, yale mambo unataka yatendeke kwa maisha yako. Ukiamini Mungu anaweza, yatakuwa juu ya maisha yako.